Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na mizania sawa ndani ya dakika 90. Tunaamini kabisa ni wa kawaida kabisa Yanga ndani ya dakika 90. Nje ya uwanja tumeshadhibiti kila aina ya mambo, na tunaamini kabisa hayo yote tutayamaliza na tutaizindua rasmi Super El Clasico ya Tanzania vizuri. Tutamkaribisha mwalimu wetu Juma Mwambusi vizuri kwa matokeo mazuri, na inshallah tunaamini hilo litafanikiwa. Baada ya hapo, heshima yetu sasa kama klabu kongwe itazidi kuonekana na itazidi kujulikana. Tukizungumza kama klabu kongwe, tunazungumza kama klabu kongwe ambayo pia hawa wakongwe wenzetu basi tunajua namna gani ya kuweza kucheza nao. Baada ya kusema hayo,
Samahani, kabla hujamaliza. Umesema Yanga ya kawaida sana.
Ndani ya dakika 90.
Kuna watu walikuwa hawajawasha mic na kamera.
Okay.
Hebu rudia kidogo ile mstari vizuri.
Ndani ya dakika 90 Young African ni klabu ya kawaida kabisa. Tutakwenda kulidhihirisha hilo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na tutasema kwa nini tuliipa hii mechi yetu hadhi ya Super El Clasico, kwa sababu wao wanajua wanapojiandaa na vilabu vingine maandalizi yao yanakuwaje, wanapojiandaa dhidi ya Coastal Union maandalizi yao yanakuwaje. Wakati wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania tayari akili yao ilikuwa iko Arusha kwenye mechi dhidi ya klabu ya Coastal Union, kwa sababu wanajua wanakwenda kukutana na watu wa aina gani. Na nimwambie tu, nimewaambia njaa bwana ndio ilikuwa ikitusumbua katikati ndugu yangu, lakini kwa bahati nzuri tajiri yenu ndio tajiri yetu, na bahati nzuri nyewe kwenu ni bosi, sisi kwetu ni familia, kwa sababu ni mtoto wa Ngamiani na amezaliwa huko huko, na bahati nzuri tu hata injinia rais wenu bwana na ni barabara za namba bwana, ni mtoto wa Ngamiani pia. Kwa hiyo inawezekana tukiwachimbua ndani huko kuna kama kiji element fulani hivi cha Red Fox fulani hivi ambao na umangushi fulani hivi ambao wako nao. Kwa hiyo tunaamini kabisa utakwenda kuwa mpira very fair ndani ya dakika 90, na nje ya dakika 90 pia tutakuwa very fair, kwa maana ya kupeana mikono na ndugu yangu pale ambapo mmoja wapo ataondoka na matokeo. Asanteni.